Tuko hapa na washindi wetu wa wiki iliyopita wa Tatu Mzuka. Hawa washindi walishinda kwenye jackpot ya Jumapili, ambayo mshindi wetu alikuwa Mr. Emmanuel Temu ambao alishinda milioni 50. Kama mnavyojua sasa hivi tuko kwenye msimu wa shinda na washikaji, ambao kwa mshindi aliyeshinda milioni 60, milioni 10 inaenda kwa watu 10 tofauti, ambao kila mmoja amepata milioni 1 kwa ushindi. Hawa watu wanakuwa ni watu waliocheza Tatu Mzuka wiki nzima. Pia tuko na mshindi mwingine wa Mzuka Daily ambaye anaitwa Selemani Msibiro, ambaye naye ameshinda milioni 7, ambao kwenye milioni 10 yake milioni 3 imeenda kwa watu tofauti, kila mtu kupata milioni moja moja kwa ushindi wake. Kwa hiyo naomba niwape nafasi mmoja wetu hapa, wote hapa waongee kidogo kuhusu walivyocheza na historia yao nzima ilivyokuwa tangia wameanza kucheza Tatu Mzuka.
Emmanuel Temu ni mshindi wa milioni 50 Tatu Mzuka Jackpot. Nimefurahi sana kwa ushindi huu wa Tatu Mzuka. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha hawa Tatu Mzuka kwa mahitaji yangu yatakuwa yamefikia malengo ambayo ya kitu ambacho nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu anisaidie. Nimeshukuru sana, nimefurahi sana. Na wasihi watu waendelee kucheza Tatu Mzuka. Ni ukweli wala sio uongo.
Selemani Hamisi Mtibilo, ni mkazi wa Mbezi Kibamba. Kwanza namshukuru Mungu sana. Kwa kweli namshukuru sana. Nilikuwa natoka kazini, kwa kifupi kwamba nikapigiwa simu, bwana ni mshindi wetu wa Tatu Mzuka umeshinda milioni 10. Kwa kweli nilifurahi sana. Yaani nilifurahi sana na nina muda nacheza sana Tatu Mzuka, huwa nakula 1000, 2000, 1000, 2000, lakini nashukuru hadi siku ya Jumatatu nilikuwa kwenye mwendo kasi nikapigiwa simu, bwana umekula milioni 10. Kwa kweli nilifurahi. Kwanza sikuamini. Sikuamini na nina furaha kubwa sana kwa kweli.
Jackpot ya wiki hii alishinda milioni 60. Kwenye hiyo milioni 60 yeye amechukua milioni 50 na hiyo milioni 10 ndio imepewa kwa washikaji wake wapya 10, ambao kila mshikaji amepewa milioni 1 kwenye hiyo fungu la milioni 10. Kwa hiyo bado kama Tatu Mzuka tumetoa milioni 60 kwa wiki hii kama ndio jackpot ya wiki. Lakini mshindi amechukua 50 zake na zile 10 zimegawanywa kwa washikaji wapya 10 ambao kila mmoja amechukua milioni moja moja. Urahisi wa kucheza huu mchezo. Una namba zako tatu, unaweka namba 555 111 na kiasi ambao unaweka, ambao kwa sisi tunaweka 500. Nadhani michezo mingine hela yao ya kucheza inakuwa labda ni zaidi ya sisi, lakini sisi tunaanzia kwa 500. Na tunacheza, unaweza ukashinda kila dakika 10. Ambapo sasa mtu anapata uwezo wa kushinda kila dakika 10, kila siku na kila wiki. Kwa hiyo mtu anakuwa na nafasi nyingi zaidi za kushinda.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.